Hamwezi mkajua mateso ninayoyapata. Ni shida kuwa rais. Ndio maana baba wa taifa aliwahi kusema kwamba pale ni mateso. Mimi nimeyaona mateso ya kuwa Ikulu. Niliomba kwa kujaribu, nikasukumiziwa huko. Nikasema hawa Watanzania wananipa mimi urais. Lakini ndio hivyo. Na kwa sababu nimeingia bila kutoa rushwa yoyote na nilikuwa najaribu, sasa ni lazima nifanye kazi kwa manufaa ya Watanzania, hasa hawa wanyonge. Siku zote nitasimama upande wenu. Hakuna mtu mimi aliyenichangia hela. Hakuna fisadi aliyenichangia hela. Kwa hiyo wala siogopi kumtumbua, kwa sababu sikula hela yake. Na nataka niwahakikishie ndugu zangu, hii ya kutumbua watatumbuka kweli kweli. Na kama wapo mafisadi na wanaotegemea kula hela za watu, wajiandae, waache, watubu. Na kama wamezificha hizo hela zitawaozea. Tanzania mpya. Watanzania wamelia mno. Wamelia, wamelia. Haiwezekani. Na ndiyo maana ndugu zangu, ninaomba wana Arusha sana, chonde chonde, tuachane na mambo haya hiji ya vyama nini nini yale, wala mimi hayanisumbui. Mimi hata nikisimama hapa nikasema Chadema oye, nasema tu, hata nikaonyesha na vidole hivi, kwani vinafanya nini? Naweza hata nikasema CCM oye, nikasema tu. Ninaweza nikatoa yoyote, hiji nyingine wanatoaga ngumi. Haya maalama hayana faida kama uko na njaa. Ni lazima sasa tushughulike kutengeneza maisha ya Watanzania, maisha yetu kwanza. Na ndiyo maana ninawaomba na niwaulize wakuu wa mikoa waendelee kufufua viwanda vilivyopo ili Watanzania wengi wapate ajira. Waendelee kutatua matatizo ya wananchi. Ninafahamu katika mkoa wa Arusha matatizo mengi ni ya ardhi. Wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa na wakurugenzi, mshughulikie matatizo ya ardhi ya wananchi. Matatizo mengine mnayaweza kuyatatua kwa sababu ni madogo mno, yako ndani ya uwezo wenu. Ninawaomba Watanzania tupendane. Tuna bahati mno, Tanzania hii ni ya tofauti duniani katika masuala ya vitu vya vivutio. Tanzania sisi ni wa pili baada ya nchi ya Brazil duniani. Lakini vivutio hivyo vinatusaidia. Kwenye madini, Tanzania tuna madini ya kila aina. Je, madini haya yanatusaidia? Maeneo ya mifugo, maeneo ya kilimo yako kila mahali. Kuna nchi zingine ni majangwa. Je, kilimo hiki kinatusaidia sisi wa Tanzania? Kwa hiyo niwaombe viongozi wote niliowateua, kila mmoja ajipime kwenye eneo lake. Kama we ni mkuu wa wilaya, ujiulize kwamba katika miaka yangu miwili au mitatu nimefanya nini katika wilaya yangu. Kama ni mkuu wa mkoa, ni lazima napo ujiulize kwamba katika miaka yangu niliyokaa nimefanya nini kipya ambacho kilikuwa hakipo. Kama ni waziri, hivyo hivyo. Mimi rais nitajipima hivyo hivyo. Jipime hivyo hivyo. Kama ni katibu tarafa, jipime hivyo hivyo. Kama ni mwenyekiti wa kijiji, jipime hivyo hivyo. Kama ni mwenyekiti wa CCM kwa chama changu, mjipime hivyo hivyo. Nataka kila mmoja aliyepewa dhamana ya uongozi, na uongozi huu tumepewa na Mungu, Ni lazima kwamba hatujamdhulumu Mungu katika kufanya kazi zetu. Tuwe na uhakika. Hiyo.